Kuna wazazi ambao wanakataa pale Utumishi ati kuwa watoto wao bado hawajapatikana hadi saa hii. Wacha nikupatie information venye kuko. Wazazi wanasema it's more than 16 children ambao waliweza kukufia kwa ile moto, na mi nataka kukujibu hivi. It's very simple. Zile miili ambazo zilipelekwa kwenye mochari zilikuwa 16. Red Cross waliconfirm, shule iliconfirm na DCI waliweza kuconfirm. Hao hawezi kuwa wametudanganya. Why? Because kuna watoto ambao wamezuiwa pale shule because of investigation. That's why unapata kuna wazazi wanasema mi sijapata mtoto wangu kwenye mochari na sijampata mahali popote, kwani wako wapi? Wacha niwaambie hivi, kuna watoto wamezuiliwa pale kwa shule because wanakisiwa waliweza kuchoma. Now there is this particular parent mwenye anasema kwani amejiulia mtoto, msikize akitoa fujo kwa gate.
Imagine watoto walisoma mpaka jana, mpaka saa hii hatujui watoto wetu mahali wako. Ah! Hebu imagine kwa nini watoto wao walikufa wanalia. Sisi wenye hatujui watoto wetu wako wapi. Mnatuletea watoto wa mtoto wa grade 1, mtoto wa grade 10. Ai! No.
So kuna huyo mzazi anapiga kelele na mayowe akisema oh, mtoto wake haezi kuwa amechoma shule. Sijui nimwambie ama niache. Wewe ulikuwa na huyo mtoto wakati alikuwa primary school. Sahii ako secondary ama hiyo mnaita high grade, sijui what hizo magrade what hizo. Amefika to a place we humjui tena. Na nikiangalia curriculum ya kitambo na ya saa hii grade 10, because kitambo tulikuwa tunafika class 8 tunaenda secondary school. Grade 10 ni kama mtoto ako form 2. Mtoto wa form 2 walikuwa wanajulikana they are the most notorious children in the school. In fact, ilikuwa imetambulika kuwa shule ikichomwa, enda uangalie form 3 na form 2. Form 1 na form 4 hawakuwa wanachoma shule sana, lakini form 2 na form 3 hiyo ilikuanga kama kawaida, kama dawa. So huu mzazi kukuja kusema oh, mtoto wangu hawezi kuwa akifanya hivyo, wacha nikuambie, mtoto wako ulikuwa unamjua wakati alikuwa primary, saa hii humjui, ako boarding school. Ni mtoto tofauti. Akiwa shule anakuanga mtu mwingine tofauti. Yaani ukiambiwa hata mambo zingine watoto wenu wanafanya shule, you cannot believe. But nataka uamini kitu moja. Ule mtoto ambaye unajuanga akiwa pale nyumbani, sio mtoto the same na mwenye anakuanga pale shule. Wanakuanga two people tofauti. Hata everyone can confirm this. Sikiza venye huyu mzazi analia. Anasema ai, hii haiwezekani. Sikiza.
Mtoto kama alichoma, kama hakuchoma, nipewe mtoto. I can't. Mimi hapana.
Umesikia mahali ameongea na uchungu sana, anasema either mtoto alichoma ama hakuchoma apatiwe mtoto. Acha nikuambie hivi madam, unaongea ni kaa uko na jokes. Kuna wazazi wanalia watoto wao walichomewa ndani. Sasa wakikusikia ukiongea hivyo, do you know unaongezea stress kwa kichwa because wanasema hey, kama mtoto wako alikuwa involved kwa kuchoma watoto wao, alafu wao wajue, hata anaweza kumalizia hapo. Usicheze, usicheze. This is not a time to kucheza na emotions za watu. It's time to be serious. Alafu kitu ingine hii shule inafanya, just show some parents wale watoto wao wako, waonyeshe, waite waonyeshe watoto wao wako area, but usikubali waongee na wao. That is a thing because sasa mkianza kuongea na wao kuna venye watakosa a lot of drama na perpetrators ambao walichoma wale watoto wengine, justice haitawahi patikana. Unajuanga kitu moja, sheria inakuanga msumeno, huanga inakata mbele na inakata nyuma. It doesn't matter if your children was involved. Tafadhali tusiachilie wauaji huku nje because watoto walikufia kwa moto. It is so sad. Kuna mtu nimeona akiandika mahali ambapo kwa gazeti amecomment hapo chini.
Kwa gazeti ilikuwa imepostiwa kwa social media, the headlines. Eh? So ameona akicomment hapo akisema, "Oh, tusiekelee ati walimu walikuwa involved in this particular mess." Hey, wadau, saa zingine lazima tuambiana ukweli hata kaa hamtaki. Hata kaa unachukia gava to which extent. Gava imefail na pia walimu wamefail. Information imetokelezea na after, this is after investigation and some confession from some of the students that kuna walimu walikuwa na information shule inaenda kuchomwa. Ao walimu hawakutake action, walikanyangia hiyo story, wakaichezea chini, hawakuongea anything, but walikuwa na information shule inaenda kufanya nini? Kuchomwa. Kama hawa walimu wangetake action, hawa wanafunzi wapewe suspension ama whatever punishment was going to be there, ile punishment tu wangepatiwa. Sahii hakuna mtoto angekuwa anaenda jela na hakuna mtoto angekuwa mochari na hakuna mtoto angekuwa ameenda hospitali. Hakungekuwa na all these particular incidents. So equally pia hawa walimu walikosea. Makosa ya gava inaingilia hapa, nataka mshike hapa. The government is supposed kucheck dormitories za shule venye zimepangwa, but hapa I'll support the government. Mimi wakati tulikwanga shule na kulikwanga na inspection from this particular ministries of education, hiyo ndio siku walimu walikuwa wanakuja wanasema, "Oh, pangeni vitanda hivi, pangeni hivi, mkae hivi, sijui hivi." Ni kitu haikuanga, tulikuwa tunapangwa on that particular day enye kulikuwa kunakuja inspection. So gava ina makosa, gava ilikuwa maybe imekuja ikaconfirm ikaona kila kitu iko sawa, milango iko sawa, but immediately walitoka, the school management iliweza kufunga zile milango za emergency, iliweza kuweka grill kwa madirisha, iliweza kurudisha vitanda zikashikana. That's the thing. Hakukuwa na ile tu. In fact, I remember one particular dormitory. Hiyo dormitory ili upite katikati, hiyo nayo ilikuwanga worse. Ulikuwa unajisqueeze hivi, yani lazima ukae hivi. Unaona hivi venye nimekaa, huwezi kaa hivi vingine because huwezi pita. Vitanda zilikuwa zimefinyana hivi, space hakukuanga kwa hizi dormitories. Sijui mbona saa hii wanajitokeza nasema, "Oh, we should do better, this and this and this should be done." No, you failed. The school failed. Shule hapa ndio iko na makosa. Mi sijaona makosa ya gava mahali hizi. The only makosa naweza sema, gava ilichelewa kuleta zimamoto, but the damage was already done. The damage was already done. Hakukuanga maji hata kwa shule. I'm being told that way. Ni mbaya. The situation. The situation changes everything. Whatever we knew, I think we didn't know it better.